Okay, sawa, haina shida.
Umenisamehe, ameisha.
Sasa mimi nimeamua leo kuja na zawadi yako hapa hapa. Sasa hiyo sasa utajua kama itakutosha ama ikutoshi.
Mm?
Kama isipokutosha inabidi twende nyumbani ukapime vizuri. Bwana, sema tu utaki tu, utaki. Wewe unajua mimi nina muda gani sijakuletea zawadi.
Jamani kweli.
Kwa hiyo haikutoshi. Ndio maana baby nikakwambia njoo nyumbani.
The blood.
Ambia. Bwana.
Shwari vipi?
Ndio unakuwa na swaga za kiuni kinoma. Alafu ukikuangalia na swaga hizo wala hata uendani nazo.
Sendani nazo. Kawaida kawaida, si unajua tena.
Au sio?
Maisha mtaani mtaani lazima muda mwingine unabadilika.
Dawa ni kweli, hilo nalikubali.
Muda mwingine mtu unabadilika.
Sasa baby, kwa nini hutaki kuja nyumbani?
Ehe.
Kila nikikuita uje nyumbani hutaki.
Oh, sio kama sitaki.
Ila
Si unajua mazingira ya nyumbani pale kwa magumu mpenzi. Mazingira ya nyumbani pale magumu. Yaani hiyo
au wewe sasa hivi unanisaliti wewe.
ushafika huko tena. Yaani ushafikia huko, mimi sipendi, nishakwambia.
Mimi nina wivu.
Kwani mimi uniamini? Mimi uniamini?
Sikiliza, mimi nakuamini.
Kwa usiponiamini mimi utamwamini nani?
Sikiliza baby, mimi wote huo ni wivu ambao nani mimi.
Ah ah. Sawa ni wivu lakini unatakiwa uniamini. Mazingira ya nyumbani pale mimi ndo ananifanya
Nakusikiliza. Wewe endelea tu kubobwana.
na bwabwaje.
Kwa sababu mimi bado nina hasira na wewe. Kwa nini hutaki kuja nyumbani? Kila ninapokuita baby, njoo nyumbani. Wewe unajua mimi ninachokuitia nini? Eh?
Sijui, ni kweli sijui ni kitu gani unanitia.
Mimi nina muda
Ila mazingira magumu hapa nyumbani.
Mazingira magumu wapi bwana? Sema tu hutaki tu, hutaki kuja kwangu. Na hujui ninachokuitia ni nini. Wewe hebu nikuulize swali. Wewe
Okay, basi okay, Aisha nisamee.
sawa, mimi nimekusamehe.
Nisamee.
Wewe unajua mimi nina muda gani sijakuletea zawadi?
Kweli najua.
Eh?
Najua kweli muda mrefu hujaniletea zawadi.
Sasa kwa nini ulikuwa hutaki kuja nyumbani?
Hapa tukarudia tena yale yale.
Mtu akikuita, mtu akikwambia jambo.
Umeniambia umenisamee. Umeniambia umenisamee ameisha.
Okay, sawa, haina shida. Sasa mimi nimeamua leo kuja na zawadi yako hapa hapa. Sasa hiyo sasa utajua kama itakutosha ama ikutoshi.
Mm?
Kama isipokutosha inabidi twende nyumbani ukapime vizuri. Zawadi yako ni hapa. Sawa. Nzuri. Unaona umefurahia? Nzuri. Surprise hiyo. Ndio uamini kwamba baby mimi nakupenda sana baby yangu.
Jamani. Kwa yaani umeshindwa kujua size ya mpenzi wako. Kweli?
Sasa baby hiyo haikutoshi kwani? Sina tanuka hiyo. Ona angalia na natanuka tena. Cheki. Hii inatanuka ukipenda.
Size ya mpenzi wako huijui. Jamani kweli?
Kwa haikutoshi. Ndio maana baby nikakwambia njoo nyumbani. Njoo nyumbani ujaribu.
Kwa hiyo uko nyumbani ndo kuna vipimo vyote vya size yangu.
Hii ungejaribu kama isingekutosha ningekuchukulia nyumbani.
Una vipimo hapo nyumbani. Sio kwa fundi tena. Zinauzwa dukani size mbona zipo? Huja niuliza.
Sasa baby,
Ungeniuliza tu size inayo nitosha mimi. Au umeniletea cha
lakini mbona hii mbona mzuri tena, cheki inaviua. Tena baada unisifie mimi mpenzi wako najua kukuchagulia, unasema tena haikutoshi. Kwani wewe una mwili gani mkubwa mpaka ujidharau?
mzuri? Mzuri ndio.
Sasa
Sio size yangu. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu ukiniangalia, ukinitathmini. Hii kweli inapita hii? Sidharau hizi.
sema baby unanichoshaga.
Ah.
Yaani unanichoshaga kweli na umbo lako.
Nakwambia wewe niangalie tu, haya, ona sasa. Haikai.
Kweli baby kweli. Sasa sikiliza. Haina shida. Mimi naondoka nayo lakini nataka twende mguu wako mguu wangu twende mpaka nyumbani. Ile nyingine ukajaribie kule kule nyumbani.
Basi sawa, haina shida. Tuongozane.
Au sio?
Twende.
Mambo yote tutajua huko huko nyumbani.
Haya.
Pendaga sana mpenzi wangu.
Haya, poa.